Wapenzi watazamaji, leo katika siku ya mwisho ya kupokea maoni, taifa la Tanzania na wapenda demokrasia wote wamefarijika sana baada ya kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetia timu hapa bungeni Dodoma, na katibu wake mkuu Bwana JJ Mnyika amewasilisha maoni ya Chadema. Labda kwa kuanzia, Mheshimiwa JJ Mnyika, vile vikao vya mwanzo mwanzo kama mlisusasusa kidogo, kipi kimeleta mabadiliko sasa this time mmetoka mmeshiriki na umeleta maoni kwenye kamati ya bunge?
Vikao vya mwanzoni hatukususa, walitangulia ofisi yetu ya kanda ya kati kupitia kwa katibu mkuu wa kanda Masonga, tarehe 6 alikuwepo, alitoa maoni. Bavicha walikuwepo, ilikuwa watoe maoni, wakanyimwa nafasi tarehe 6, tarehe 7, tarehe 9 wakaja Bawacha wakatoa maoni, Bavicha nao wakatoa maoni. Zote zilikuwa ni taasisi za chama. Tulipanga tu kwamba chama kije kuhitimisha baada ya maoni ya ngazi mbalimbali, chama kije kuhitimisha kutoa maoni ya ujumla ya kwamba miswada ile iondolewe kwa sababu ina mapungufu makubwa sana. Badala yake kutangulizwe kwanza miswada mitatu: mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77 katika maeneo yanayohusu uchaguzi kuwezesha uchaguzi huru na haki utangulie kuingia bungeni, upelekwe vile vile bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba utakaoweka ratiba na vyombo, lakini upelekwe vile bungeni mswada ambao utafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ndio unatangulia kabla hata ya ubunge wa urais na udiwani wa 2025. Uchaguzi wa mitaa uweze badala ya kusimamiwa na kanuni za waziri utungiwe sheria yake, na badala ya kusimamiwa na TAMISEMI usimamiwe na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hii tumekuja kutoa hitimisho la ujumla, na miswada hii mingine yote mitatu, mswada wa tume ya uchaguzi, mswada wa sheria ya vyama, mswada wa vyama wenyewe na gharama za uchaguzi iletwe baadaye, baada ya kwanza kushughulikia matatizo ya kiuchaguzi kikatiba kupitia marekebisho ya katiba ya mwaka 77.